Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo nimekuja na jambo lenye faida kubwa sana kwa wazazi wa Kiislamu. Ndugu zangu, leo nimekuja na jambo ambalo linawahusu watoto wetu hao ambao tunawazaa. Kuna mambo yanawatokea na wengine tunahangaika hata ufumbuzi wake tunashindwa tufanye nini. Sasa leo nimekuja na jambo ambalo litakusaidia wewe na litamsaidia mtu mwingine katika swala zima la kupata ufumbuzi wa jambo hilo. Kuna mambo leo nimeandaa matatu. Kuna watoto wanazaliwa lakini wanachelewa kutembea na wengine wanachelewa kuzungumza, kuongea. Hiyo jambo la kwanza, kuchelewa kuongea na kuchelewa kutembea. Jambo la pili, kuna baadhi ya watoto wakizaliwa wakiwa wachanga huwa wanastuka sana usiku, alafu wanapiga sana kelele. Wanastuka alafu wanapiga sana kelele. Hilo jambo la pili. Na jambo la tatu, kuna watoto wanakuwa watukutu sana. Yaani ukimwambia acha ndo anafanya. Mtoto anakuwa jeuri, anakuwa kisirani. Basi leo utaona kitu gani umfanyie mtoto huyo, na wallahi ladhimu anakuwa vizuri kabisa baada ya kumfanyia. Lakini kabla sijakuletea mada hiyo, nikukumbushe maneno au nini kaelekeza Mtume Muhammad pindi mtoto anapozaliwa. Mambo gani atakiwa afanyiwe mtoto pindi anapozaliwa? Hii ni nukta muhimu sana kuikamata hii. Tumeelekezwa mtoto anapozaliwa, jambo la kwanza aadhiniwe upande wa sikio lake la kulia. Lakini yule ambaye atakayefanya kazi hiyo ataadhini asipige kelele, isiyo kawa ala, hapana, kwa sababu yule bado ni mchanga na sikio lake bado ni teki. Kwa hiyo ukimpigia sana unaweza ukamvunja mshipa wa sikio. Kwa hiyo utamwadhinia taratibu tu. Hili jambo la kwanza. Utamfanyia hivyo ile siku ambayo amezaliwa. Jambo la pili au siku ya pili baada ya hapo, itatafutwa tende. Itatafutwa tende. Ile tende anaweza akaitafuna mama mtu au akaitafuna baba mtu. Baada ya kuitafuna ule umatemate atampakaa hapa kwenye huu ufizi wa mtoto maeneo haya. Ikiwa na umatemate atakuwa anampaka maeneo haya akiwa mchanga, lakini hapa siku ya pili tu hiyo hapa. Hilo jambo la pili. Akifika siku ya saba sasa, siku ya saba yule mtoto achinjiwe mbuzi. Kama ni wa kiume basi ni mbuzi wawili, na kama ni wa kike basi ni mbuzi mmoja. Na kama wa kiume pengine mzazi hana uwezo sana, anaweza akatafuta hata mmoja, ila huyu wa kike awe na uwezo asiwe na uwezo, basi ni mbuzi mmoja. Ile nyama itatolewa miguu, itatolewa ngozi, itatolewa utumbo, itatolewa kichwa, vitakaa pembeni. Kisha ile nyama itakatakatwa, itakuwa mafungu matatu. Fungu la kwanza watapewa mafakiri, fungu la pili watapewa maskini, na fungu la tatu litaliwa pale nyumbani. Au inaweza ikapikwa ile nyama, ikapikwa ikawekwa katika sahani, lakini zile sahani zisikosekane na asali. Watu wakala, kama mifupa ikakaliwa, baadaye ikazolewa, ikaenda kufukiwa vile vitu kama mifupa ikaenda kufukiwa. Hiyo jambo la tatu. Kisha baada hapa yule mtoto anyolewe nywele, anyolewe nywele. Zile nywele baada ya kuzinyoa utazipeleka kwa sonara, mwambie azipime hizi nywele gramu ngapi, kwa dhahabu au kwa fedha. Baada ya kupimwa ukajua hizi ni gramu kadhaa, kama labda pengine gramu 2 mfano. Hizi nywele bwana gramu 2, muulize gramu 2 ya dhahabu shilingi ngapi? Gramu 2 ya dhahabu labda 100,000 au 180,000. Basi utachukua ile pesa thamani yake utakwenda kuitolea sadaka. Hivi ndivyo tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kapima imekuwa gramu 1, basi hiyo hiyo gramu 1 utakwenda kuitolea sadaka. Haya nitaka nikwambie kwanza kabla sijaingia katika kipengele ambacho kwamba nimekusudia kukifanya.
Twende katika kipengele chetu cha kwanza kabisa, kwa mtoto ambaye akilala usiku anaweweseka sana, anastuka anapiga sana kelele. Nini ufanye? Chukua dafu au nazi. Ile nazi ipasue pap. Baada ya kuipasua ile maji yake usiyamwage. Shika vile vile kifuu chake na maji, alafu yasomee Ayatul Kursiyu mara 7, yasomee Qul a'udhu birabbil falaq mara 7, yasomee Qul a'udhu birabbin nasi mara 3. Kisha baada hapo yale maji yapulizie kwanza mara 7, alafu utampa mtoto wako huyo, utamnywisha. Na si lazima amalize yote, kidogo utakunywa basi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, unaweza ukamsomea wewe mwenyewe, yani bila kutumia hiyo maji ya dafu au nazi, ukamsomea wewe mwenyewe. Baada ya kumsomea, lakini utamsomea katika sikio lake la upande wa kulia. Utasoma, ukimaliza utampulizia utosini mwake mara 7. Kisha baada hapo mwenyewe utafanya hivi hivi hivi, alafu utampakaa kuanzia juu mpaka chini. Hiyo hali biidhnillahi taala itakuwa imeondoka kwa mtoto anayeweseka usiku. Lakini kuna mtoto ambaye amechelewa kuongea, yaani huyu mtoto kazaliwa lakini amechelewa kuongea, amechelewa kuzungumza. Huyu utachukua maji yoyote yale, kisha pata yale maji utamsomea katika yale maji aya hizi: la yatakallamuna illa man adhna lahu arrahmanu wa qala sawaba. La yatakallamuna illa man adhna lahu arrahman wa qala sawaba. Hiyo ya kwanza, hii utaisoma mara 7. Baada hapo utasoma aya ya pili, wakallama Allahu Musa takliman, hii utaisoma mara 9. Wakallama Allahu Musa takriman, hii utaisoma mara 9. Kisha baada hapo utasoma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, hii nayo utaisoma mara 99 kwenye yale maji yale. Kisha baada hapo utamswalia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama mara 10. Alafu yale maji utampa yule mtoto aliyechelewa kutembea, aliyechelewa kuzungumza. Lakini kumpa kwake utakuwa unachukua glasi ile ya maji mfano ulosomea, alafu unaweka mkono wako, alafu unatikata mkono wako hapa, alafu ndio utakuwa unamnywisha kupitia katika mkono wako. Hii ni kwa mtoto ambaye amechelewa kuongea. Utamfanyia hivyo ambavyo tumeelekeza. Lakini baada ya hapo kuna mtoto ambaye huyu yeye ni mtukutu, ukimwambia acha yeye ndo anafanya. Wako watoto wa sampuli kama hiyo shekhe, mtoto asikii, mtoto yani kila unachomwambia kwake yeye imekuwa mtihani. Inafikia hatua mzazi mpaka huwa anajuta kwa nini nimemzaa huyu mtoto. Wapo watoto wa sampuli kama hiyo shekhe. Baadhi yao wengine wanasema kwamba huyu mtoto bwana kama hakuadhiniwa bwana. Na ndio jambo la kwanza nimekuelekeza kabisa kabla sijaanza hizi nukta, nikakuelekeza mambo ambayo hatakiwa afanyiwe mtoto akiwa baada ya kuzaliwa, nini afanyiwe. Sisi kwa kuacha mafundisho ya Mtume Muhammad kuna vitu vingi sana vinakwenda kinyume tunavyovifanya katika dunia ya leo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi yusibuhum fitna am tusibuhum adhabun alim, wajihadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na amri zangu, ya kwamba itawapata wao fitna au kuwapata wao adhabu iumizayo. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo mtume amekuleteeni yachukueni, na yale ambayo mtume amekukatazeni basi hayo yaacheni. Sasa mtume ndo kaelekeza utaratibu huu. Je, baada ya kumzaa haya wewe mzazi unayafanya? Jiulize mzazi mwenzangu, baada ya kumzaa mwanao hau utaratibu tulioelekeza hapo umeufanya? Kwa hiyo tunaelekezana ili kila mmoja apate faida katika jambo kama hili. Kwa hiyo tumeeleza la kwanza kwa mtoto ambaye huyu anaweweseka usiku, ndio utamfanyia hivyo. Tumeelekeza, unachukua nazi Unaipasua ile nazi. Baada ya kuipasua maji yake yale utayasomea Ayati Kursiyu mara 7, utasomea Qul a'udhu bifalaki mara 7, utasomea Qul a'udhu binasi mara 7, alafu utayapulizia yale maji mara 7, utampa atakunywa angalau kidogo. Kisha baada hapo wewe mwenyewe unaweza ukamsomea tena utaratibu huu huu, lakini utamsomea katika sikio lake la kulia. Kimaliza hapo utampulizia utosini mwake mara 7. Kisha baada hapo mwache huyo mtoto hatostuka stuka tena kulia usiku ukiyafanya hayo. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri sana kwa wale ambao wanaifuatilia hizi darasa. Nikaeleza la pili kwa mtoto ambaye anachelewa kuongea. Kasema huyu utachukua maji yoyote yale, yawe ya mvua, yawe ya Zamzam, yawe nini. Kazi utaifanya wewe mzazi, labda kama utakuwa uwezi ndio utamtafuta mtu atakufanyia. Hii utamsomea sasa, la yatakallamuna illa man adhna lahu arrahman wa qala sawaba. Katika ile maji utasoma ya hii mara 7 na utapulizia mara 7. Alafu utasema tena wakallama Allahu Musa takliman, hii utaisoma mara 9 katika ile maji. Mwisho utamalizia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, hii utaisoma mara 99. Mwishowe kabisa utamswalia Mtume Muhammad mara 99. Baada hapo yale maji utampa yule mtoto, atakuwa anakunywa. Wallahi alazim ataongea vizuri kabisa mpaka utashangaa. Hii ni mujarab sana. Hii mimi nishawafanyia baadhi ya watoto na alhamdulillah ni mujarab, kitu ambacho nimekifanya mimi mwenyewe. Lakini mwisho kabisa nikasema kuna mtoto amezaliwa lakini anakuwa mtukutu, mtoto asikii, unapiga mpaka basi. Huyu wala upati na tabu, jambo lake huyu ni dogo sana. Huyu unachukua asali, asali ile ile asali, alafu unaisomea aya hii inayosema wa Zakaria wa Isa wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullu minas salihin. Narudia tena, wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullu minas salihin. Hii aya utaisomea mara 100 katika ile asali. Usomaji wake kila ukifika mara 10 baada ya kusoma utapulizia ile asali mara 7. Kila ukifika mara 10 baada ya kusoma utapulizia ile asali mara 7. Kila ukifika mara 10 baada ya kusoma utapulizia ile asali mara 7. Baada hapo utampa ile asali yule mtoto kwa njia ya kumlambisha. Yaani wachukua katika mkono wako, alafu utakuwa unamwekea hapa, alafu yeye atakiwa alambe ile asali. Na kazi hii au jambo hili mfanyie anapotoka usingizini. Yaani kalala tayari, alafu mstue usingizini. Akistuka tu baba na usingizi wake ndio mfanyie kazi hiyo, yani mlishe. Mfanyie hivi awe analamba pale pale usingizini. Awe analamba hiyo asali. Wallahi lazimu, ukifanya utaratibu huu mambo hayo itakuwa tayari umeshaondosha na mwanao atakuwa katika hali nzuri kabisa. Tunaelezana haya, tunapeana faida haya kwa sababu haya yanatokea watu wengi, na hata mimi mara nyingi wanapigiwa sana simu kuulizwa, bwana mwanangu hivi hivi. Kwa hiyo asili ya kukuelezeni na kutoa hizi darasa hizi, yani mtu afanye yeye mwenyewe, afanye yeye mwenyewe. Ukitaka mtu akufanyiwe, ukimshughulisha mtu utagharamika. Kwa hiyo utaratibu huu inshallah basi kafanye wewe mwenyewe. Nafikiri hayo matatu niliyoeleza muhimu sana, utakuwa umenielewa vizuri sana. Na mimi leo niwaombe sana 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 Waislamu, kwa uzito wa video hii na darasa hili ambayo tumeitoa katika ile video, na watu wengi utaratibu huu yanawakuta katika majumba yetu, lakini wenyewe huwa hawatambui. Na kuomba hii video ishare kwa wazazi wengine, watazame, wasikilize. Na utaratibu huu wa kusoma, kama wewe mwenyewe huwezi, chukua hii video, mpelekee ustadhi wa aina yoyote, mfungulie hii video asikilize, alafu amwambie mfanyie mtoto wangu hivi. Msikilizishe hii video ambayo mfanyie mtoto wangu hivi. Ndio maana nikaomba hii video tuishare kwa watu wengine. Mfano kama kuna baadhi ya watu mpo katika magrupu mbalimbali ya Kiislamu, magrupu mbalimbali, hata kama magrupu sio ya Kiislamu, magrupu yenu ya ukoo, magrupu si ya nini sijui, litupe hii video. Wale watakaiona wale, baadhi yao wakaelimika, basi na wewe kuna thawabu unapata, kwa sababu tayari na wewe umeufikisha ujumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye alikuwa hajui, alikuwa anahangaika. Unajua kuna baadhi ya watu inafikia hatua mpaka wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mambo haya watoto haya. Nishawahi kushuhudia mimi, kuna mkoa mmoja mtoto anastuka stuka usiku, Akaenda kwa mganga akamwambia akilala usiku basi akate jani la mgomba amweke pembeni alale nalo, atakuwa astoki usiku. Huu ni ushirikina shekhe. Tumia njia hii ambayo nimekuelekeza. Kwa hiyo nakuomba video hii ndugu yangu Muislamu ishare na watu wengine. Kama una grupu lako la WhatsApp, la grupu si la nini, itume hii video ili waione, alafu na wao wataelimika kwa namna moja ama nyingine. Inshallah, niwaombe la mwisho kabisa, wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii, basi wafanye hivyo hivi sasa, kwa sababu kuna darasa nyingi sana zinakuja huko mbeleni. Wallahi ladhim, kuna darasa nyingi sana na nzuri zinakuja huko mbeleni. Kwa hiyo ukisubscribe, kwa maana kila darasa ambayo itakuwa tunaliloka hapa, wewe utakuwa mwanzo kupata somo hilo. Kwa leo niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.